Kuwa nyumba ya biashara. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, neno kanisa lina maana kadha wa kadha. Napenda kudokeza mbili katika maana hizo. Maana ya kwanza ya neno kanisa ni watu wa Mungu, ni mkusanyiko wa waamini, watu wanaomwamini, wanaomfuata, wanaomshuhudia na kumtukuza Kristo. Hiyo ni maana ya msingi ya kanisa. Na Kristo mwenyewe ndiye anayewapa waamini umaana huo, kwa kuwa wanafanyika kuwa waamini kwa kushirikishwa fumbo la Pasaka, yaani fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Kristo. Kwa ubatizo wanafanywa washiriki wa fumbo hilo, na wanafanywa kwa hiyo washiriki wa familia ya Mungu. Maana ya pili ninayotaka kudokeza ya neno kanisa ni jengo. Jengo kama hili tunalolitabaruku leo. Kabla ya leo, jengo hili lilikuwa ndio linaeleweka kwamba linajengwa liwe kanisa, lakini halikuwa limewekwa rasmi kuwa kanisa. Tunalopolibariki na kulitabaruku, tunalitenga, tunaliweka wakfu, tunaliweka maalum kwa ajili ya Mungu na matakatifu. Na kwa sababu hiyo, likishawekwa wakfu halipaswi tena kugeuzwa kuwa ukumbi wa kawaida. Halipaswi kugeuzwa kuwa mahali pa kupiga zogo. Halipaswi kugeuzwa kuwa mahali pa kukaa kiholela holela. Linapaswa kuheshimiwa, linapaswa kutumiwa na linapaswa kutunzwa kama kitu ambacho ni kitakatifu sana. Mahali ambapo ninyi watu wa Mungu mtalishwa neno la Mungu kama tunavyofanya sasa. Ni haki yenu kulishwa neno la Mungu, na niwahimize mpende kulisoma, kulisali, kulitafakari neno la Mungu. Ni muhimu mfanye hivyo kwa sababu bila neno la Mungu mtajikuta mna utapia mlo, mtasakamwa na utapia mlo wa kiroho. Na nachelea kusema kwamba wengi wetu tuko wazembe kusoma neno la Mungu, tuko wazembe kulisikiliza neno la Mungu, tuko wazembe kulitafakari neno la Mungu, tuko wazembe kulisali neno la Mungu. Na ndio maana nasema kwa hali hiyo tunasakamwa na utapia mlo wa kiroho. Na waalika muukatae utapia mlo huo, Pendeni kujitendea haki kwa kujikita katika neno la Mungu linalosomwa na kuhubiriwa wakati wa maadhimisho matakatifu, linalosomwa na kutafakariwa katika jumuiya zenu ndogo ndogo, linalosomwa na kutafakariwa katika maisha yenu kama familia. Neno hilo liwe taa kwa miguu yenu na dira ya maisha yenu. Ndani ya kanisa hili pia mtapokea masakramenti, kuanzia sakramenti ya ubatizo ambayo kama nilivyokwisha kusema inawakita, inawasimika katika fumbo la Pasaka, inawafanya muwe wana wa ufufuko, inawafanya muwe watoto wa Mungu, inawafanya muwe ndugu zake Kristo, inawafanya muwe hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mkisha kupokea sakramenti hiyo ya ubatizo ndani ya kanisa hili, mnayo hadhi yenu, mnayo heshima yenu, mnao wito wenu. Tambueni heshima yenu na tambueni wito na utume wenu katika kanisa na ulimwengu wenu. Msionee aibu imani yenu. Msiogope kujitanabaisha kama Wakristo, kwa sababu Ukristo sio dini ya aibu, ni dini takatifu, na walio Wakristo ni watu wa Mungu. Basi jitahidini kuishi imani yenu, ishuhudieni imani yenu, itangazeni imani yenu. Ndani ya kanisa hili mtapokea tena mwili wa Kristo ambao utaadhimishwa katika meza ya Ekaristi. Hiyo altare hapo ambayo tutaitabaruku pamoja na kanisa hili. Tunatabaruku mambo mawili, kanisa na altare. Kwenye altare hiyo itatolewa sadaka ya mwili na damu ya Kristo. Kristo anajitoa kwetu awe chakula chetu, awe nguvu yetu na awe mwongozo wetu. Basi tujue thamani ya altare, tuiheshimu hiyo altare na tuitunze kama inavyostahili. Altare hiyo itatabarukiwa kwa namna mbili. Kwanza kwa sala maalum, sala nzito ambayo tutaisali ili kuitabaruku. Halafu tutaipaka mafuta ya krisma, mafuta ambayo yanatumika katika sakramenti nyinginezo. Mmepakwa krisma mara ya kwanza mlipobatizwa. Mmepakwa krisma tena mlipopokea Ekaristi, mlipopokea kipaimara. Mmepakwa tena krisma kwa wale ambao wamepokea daraja la upadre siku ya upadrisho, na wamepakwa krisma wale waliopokea daraja la uaskofu kwa kumiminiwa hayo mafuta kichwani. Mafuta hayo hayo ambayo yanatupatia nguvu ya Roho Mtakatifu zitapakwa kuta za kanisa hili na itapakwa altare hii, na kwa hiyo vitawekwa wakfu. Nirudie tena kuwakumbusha, kuweka wakfu Ni kubariki kwa baraka ya pekee, baraka nzito, ni kuweka maalum kwa mambo yanayomhusu Mungu na watu wake, ni kutakatifuza kwa namna nzito. Basi utakatifu wa nyumba hii inayowekwa wakfu na utakatifu wa altare hii inayowekwa wakfu vipate pia umaana kutokana na utakatifu wa maisha yenu. Mkumbuke nimeanza kwa kufafanua kuwa maana ya kwanza ya kanisa ni watu wa Mungu, ninyi. Kama ninyi ni watu wa Mungu, basi mnaitwa kuwa watakatifu. Mmepewa heshima ya utakatifu. Mnaagizwa muishi kitakatifu. Na kwa utakatifu wenu muutakatifuze ulimwengu na muwatakatifuze wale wote mnaokutana nao na mnaochanganyikana nao. Kwa hiyo ndugu zangu, muonyeshe utakatifu wa kanisa hili kwa kuishi ninyi wenyewe kitakatifu. Tunapofanya tendo hili la kutabaruku, tunatafakari neno la Mungu. Somo la kwanza limechukuliwa kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 28. Somo hilo linatukutanisha na Yakobo, Yakobo mkimbizi, Yakobo mwenye mahangaiko. Na kwa nini alikuwa na mahangaiko? Kwa nini alikuwa mkimbizi? Kwa sababu akisaidiwa na mama yake alifanya kitendo cha hila, akaiba baraka ya Kulwa. Walikuwa wamezaliwa wawili, Yakobo na Esau. Kwa sasa Esau alikuwa ni Kulwa na Yakobo alikuwa Doto kwa Kiswahili cha kikwetu. Kwa hiyo Kulwa angetakiwa apate baraka kutoka kwa baba yake. Yakobo akajipenyeza penyeza akisaidiwa na hila ya mama yake, akaenda akabarikiwa yeye. Na yule mzee, kwa sababu macho yalikuwa yameshapofuka, akampapasa akaona ana manyoya kama vile Esau, ila harufu anasikia ni harufu ya Yakobo. Akasema harufu ni harufu ya mwanangu Yakobo, lakini ngozi ni ngozi ya mwanangu Esau, na kubariki. Akambariki, akampa chakula na mzee akala. Baadaye Esau mzururaji naye akarudi ameleta chochote. Akamwambia baba yake, baba, nimerudi, nipe basi ile baraka yako, nimekuletea kitu ule. Baba yake akamwambia, ya la haula, kumbe baraka nimeshatoa, kwa hiyo wewe utabaki hivyo hivyo ulivyo. Sasa usisahau kwamba Esau alikuwa mwanadamu na hakufurahia kufanyiwa mapiku na mdogo wake. Kwa hiyo Yakobo akaanza kuhangaika kwamba Esau atamtenda kitu kibaya. Sasa leo tunapokutana na Yakobo, yuko njiani anasafiri kukimbilia kwa mjomba yake, kukimbilia kwa Labani akawe salama huko. Na usiku umemkuta njiani, na pale njiani akaona hawezi kuendelea na safari, akaona jiwe akalichukua, akalaza kichwa chake hapo, usiku ukaendelea. Na katika usingizi akapata ndoto, Akapata njozi kwamba kuna ngazi ambayo imewekwa kutoka ardhini na inapanda mpaka mbinguni. Ngazi hiyo malaika walipanda na kushuka wakitenda kazi ya Mungu. Na Yakobo alipoona hiyo akaamka akasema, hakika hapa ni mahali patakatifu, hapa ni mlango wa mbinguni. Kwa hiyo akachukua lile jiwe akalimiminia mafuta matakatifu liwe ukumbusho. Sasa na sisi hapa tunafuata nyayo za Yakobo, tunamimina mafuta matakatifu kwenye mawe ya ukuta huu, kusudi mawe haya yaheshimiwe, yatambulike kama mahali patakatifu na mlango wa mbinguni. Hapa pawe ni mahali patakatifu na mlango wa mbinguni kwa watu wote wanaomwabudu na wanaomheshimu Mungu. Naomba basi mpatumie mahali hapa patakapotabarukiwa kwa mastahili yake na kwa hadhi yake. Katika somo la Injili tumekutana na Bwana wetu Yesu Kristo ambaye anafanya kitendo cha kutakasa hekalu. Ameenda hekaluni akakuta watu wanafanya biashara mle. Tumeambiwa wengine walikuwa wanauza njiwa, wengine walikuwa wanauza kuku, wengine walikuwa wanauza ng'ombe, wengine walikuwa wanauza mbuzi, wengine walikuwa wanauza na sungura na kila kitu kinachouzika. Fikirini kwamba mkiamua nyie kupageuza mahali hapa pa kuuzia vitu hivyo, heshima yake itageuka ya namna gani? Basi Yesu akijua utakatifu wa hekalu, lengo la hekalu na heshima ya hekalu, amewafukuza wale wachuuzi kutoka hekaluni. Lakini tusitazame tu mbali huko. Wakati tunaposikia juu ya Yesu kuwafukuza wafanyabiashara kutoka hekaluni, hebu kila mmoja wetu ajiulize, maisha yangu yakoje? Ni biashara zipi ninazoruhusu ziendelezwe au zifanyike ndani yangu? Ni biashara zipi ninazoruhusu zifanyike ndani ya maisha yangu, ndani ya mwili wangu, ndani ya roho yangu? Ukijiruhusu mwili wako, akili yako na roho yako viwe jalala la mambo ya hovyo, utakuwa umeruhusu biashara za hovyo ndani yako. Kwa hiyo nirudie tena jambo ambalo nimeshalisema katika mtiririko wa mahubiri haya. Jua heshima yako, tambua wito wako, tambua wito wako wa kuwa mtakatifu, wa kuishi kiadilifu, wa kuishi kama mtu wa Mungu na mtu wa kanisa. Bwana Yesu aliyewafukuza wachuuzi kutoka hekaluni afukuze biashara zote za hovyo kutoka katika maisha yetu, atuweke huru na kutufanya kuwa watakatifu. Bwana Yesu atuwezeshe kuwa kweli makao au hekalu la Roho wake Mtakatifu. Napenda niwapongeze wana parokia ya Luhanga kwa kujenga kanisa hili. Ni kanisa zuri, ni kanisa imara. Hongereni sana.
Basi kama vile mlivyofanya kazi nzuri, litumieni vizuri kanisa hili, litunzeni vizuri kanisa hili, na liheshimuni kanisa hili, mkijiheshimu pia na ninyi wenyewe. Amani ya Kristo iwe nanyi.